Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sogea karibu ni wapashe mawili matatu yale ambayo yametendeka. Inaonekana kwamba Rais William Ruto ameanza kampeni rasmi. Haya mambo ambayo anatuambia kwamba anapita kila kaunti kwenda kufungua miradi, sioni. Unajua, it seems that baada ya Rigathi Gachagua na kikosi chake kuanza kujiunga kuelekea ule upande mwingine, mrengo wa upinzani, na William Ruto na yeye ameanza kuhakikisha kwamba atatembea sehemu za pwani na maeneo mengine ili kuweza kupata kura ambazo zitaenda kusawazisha zile ambazo zitaenda kutolewa kutoka kwa hisabati yake ya Mlima Kenya. So kwa takriban ya wiki mzima Rais Ruto amekuwa akikita kambi upande wa pwani. Hii leo siku ya Ijumaa tarehe 28, siku ya mwisho ya mwezi wa pili, Rais alikuwa katika kaunti ya Taita Taveta pamoja na kaunti jirani ya Kajiado. Hii leo ndio nimeweza kujua kwamba Taita Taveta pamoja na Kajiado ziko karibu. So kuna barabara ambayo rais alikuwa anaenda kuanzisha pale ambayo ilikuwa ina connect, inaunganisha Taita Taveta pamoja na Kajiado. So by the way, wananchi kuundiwa barabara si mbaya, hayo ndio tunataka, lakini uongozi wake ni mbaya, ndio wananchi hawataki. I made some two observations from William Ruto's Taita Taveta Kajiado counties rally, kwa sababu Ruto akiwa anafungua barabara ya Ilasit, Rombo, Njukini, Taita Taveta linking Kajiado and Taita Taveta counties. Jinsi ambavyo unaona hapo wapenzi watazamaji, angalia hiyo picha ya kwanza. Huyo ni Rais Ruto akizungumza na wananchi. Umeweza kugundua nini? Nimeweza kugundua watu ambao wamevalia kofia za yellow pamoja na tisheti za yellow, kumaanisha kwamba hawa watu ambao wamevalia nguo za yellow za chama cha UDA wamekuwa mobilized, wamelipwa kuweza kufika kwenye kikosi ama kwenye muungano wake ama kwenye mkutano wake Rais Ruto. Angalia hapo hiyo picha ya pili. Hiyo picha ya pili itakuonyesha kwamba hii crowd yote ilikuwa mobilized. Angalia watu ambao wamevalia kofia yellow, shati yellow, hao ndio watu ambao wako mobilized. Wakenya, hata mtoto mwenye yuko class 3 atajua kwamba hawa watu wako mobilized. Picha tatu ndio hiyo wapenzi watazamaji. Yellow, yellow, yellow. Picha ya nne ndio hiyo. Bado yellow ya chama cha UDA. Ya tano ndio hiyo. Yellow. Ya sita ndio hiyo. Yellow. Nakumbuka kwamba Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti ambazo ni ngome yake Raila Odinga. Ishara kwamba number 1, William Ruto ameanza kutuma signal kuelekea kwake Raila Odinga kwamba na yeye ameanza kupenya kuelekea kwenye ngome zake. Number 2, William Ruto ameweza kuamua kuwalipa wananchi kuleta wingi katika mikutano yake ambayo alikuwa anafanya. You know, politics is a game of perception. Siasa ni mchezo ambao ni unapiga picha ili kuweza kutuma signal kuelekea kwa wananchi kwamba angalia, Mlima Kenya mlilikataa, nimeenda mahali fulani nimepata watu wengi ambao watawasawasisha zile kura ambazo mmeweza kutoa eneo la Mlima Kenya. Mnanielewa? Politics is a game of perception. That is what you have to know. Mnanielewa? So tukiachana na hayo, wapenzi watazamaji, rais bado akiwa Angali eneo la Taita Taveta pamoja na Kajiado. Nimekueleza kwamba Taita Taveta na Kajiado ni kaunti ambazo ziko pamoja. William Ruto aliweza kuwasomea vikali viongozi wa upinzani. Kitu ambacho ninashangaa ni hichi: rais anafanya maendeleo ama ameanza kampeni za kuchafulia viongozi wa upinzani majina?
I want to tell fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya, on making sure that these roads are built in every part of the Republic of Kenya, on making sure that there is equity and equality in every part of the Republic of Kenya, that we roll out universal health coverage that is going to make sure no Kenyan is left behind, that we have a funding model that making sure that even children from vulnerable backgrounds have access to education, making sure that we roll out a proper plan on matters agriculture so that we can secure our country and we can eliminate the shame of hunger. That is the plan that is going to change Kenya. Hii siasa ya ukabila, migawanyiko, sijui nini, haiwezi kubadilisha nchi yeyote. Tuko pamoja jameni? Watu wa Kajiado mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi. Tuko pamoja?
Rais anajificha ndani ya kufungua vijibarabara, kufungua vijimiradi ambavyo vitachukua miaka 3 kuanzia sasa hivi ndivyo viweze kuundwa, lakini anapiga kampeni. Mfano, rais anazungumzia masuala ya umoja wa taifa, unity. Eti kwamba ameweza kuungana na Raila Odinga, ameweza kuungana na wanasiasa wengine kuweza kuleta Kenya pamoja. Let me ask you ladies and gentlemen. 2018 retired President Uhuru Kenyatta aliweza kumtafuta Raila Odinga kuweza kuunga ama kuweza kuunganisha taifa letu la Kenya liwe taifa moja. But William Ruto yeye ndiye aliweza kupiga kampeni akipingana kabisa na handisheki, akisema kwamba handisheki itarudisha Kenya nyuma, handisheki haitaweza kuwapea wananchi maendeleo, handisheki itaficha pesa. Sasa hivi William Ruto ndiye anasema kwamba handisheki ni mzuri, ni muhimu kwa siasa zetu za Kenya. Wakenya si wajinga. Wakenya mnafaa kuamka. Ruto aliweza kupinga handshake, sasa hivi yeye ndiye anaiunga mkono eti kwamba ili Kenya yetu iweze kusonga mbele lazima handshake ikue. Mbona kipindi cha Uhuru Kenyatta hakukuwa anataka Kenya iweze kusonga mbele? Kwa sababu William Ruto aliweza kukataa handshake ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Mnafaa kufunguka macho kwamba William Ruto handshake yake si ya kuleta maendeleo, handshake yake ni ya kuweza kuungwa ndiposa aweze kurudia ama aweze kurudi mamlakani 2027 baada ya kuweza kuona kwamba amepoteza uungwaji mkono.
President William Ruto criticized the handshake of Uhuru Kenyatta and Raila Odinga for a very, very long time, including that speech at Chatham House, and we'll be looking for that clip, where he describes it as a mongrel, because in Kenya, the government is in the opposition and the opposition is running government. Let's listen to what he said that time.
This is the reason why some of us were said to be against the handshake. The handshake took away the oversight role of the opposition. In Kenya today, we do not have an opposition. There is a mongrel of an organization. Nobody knows what the hell it is. People don't know whether we have the opposition in government or the government in the opposition.
So, what do we have now? Because he said he didn't know what it was. Nobody knew what it was.
It's broader now.
It's broader.
It's a broader mongrel if there's such.
Broader mongrel. So, I mean, there are questions that have to be asked at this particular time, because he complained that they went into the election of 2017. A president was elected, and the person who didn't win went ahead to form the minority, or in this case, the opposition. This time round, in 2022, there was another election.
A president was elected and went ahead to form a government. The minority side was to play the role of minority in parliament, but, well, in Kenyan politics, you become the opposition. So when you have this broad-based arrangement, and we don't know what Raila Odinga is going to communicate, obviously there is a lot of suspicion, but if he goes ahead, speculation, not suspicion, if he goes ahead and announces that he's now going to formalize the working arrangement on the broad-based sort of conversation, because, I mean, nothing much will happen without that, because that's what they are saying. What will that become? And what is the role? What is the oversight role of the party that doesn't win election?
Najua nimesikia rais akisema kwamba anataka kuunda barabara. Of course, nilisema kwamba barabara ni mzuri kwa Wakenya kuweza kuundiwa ili usafiri uweze kupitika, yani tuweze kupata usafiri mwema, wanafunzi wakirudi shuleni wanafika mapema, kina mama wakiuza bidhaa zao sokoni wanawasilisha mazao yao sokoni kwa haraka. But do you trust President Ruto kwamba ataunda hizo barabara? Unamwamini Ruto? If you are trusting William Ruto, you should visit Mathare. You should visit Mathare if you are trusting President Ruto. Mambo mangapi ambayo aliweza kuyazungumza kipindi cha kampeni ambayo hajaweza kuyafanya mpaka sasa hivi? Unataka kuanza kumwamini eti kwamba atajenga barabara. Number 2, President Ruto is speaking about the universal health coverage. Sijui ni health coverage or health care. Mambo ya SHA, SHI, SHO, SHU. SHA haifanyi kazi. Badala ya rais aweze kuketi chini kwa afisi, aweze kushughulikia SHA ifanye kazi, Wakenya waweze kupata matibabu, yuko Taita Taveta wiki mzima ameweza kukita eneo la Pwani, hatuoni kitu ambacho anakifanya. Ni kampeni tupu, pamoja na kuweza kuwalipa wananchi kufika kwenye mikutano yake. Tunaelewana mpaka hapo? Amezungumzia mambo na elimu, ulisikia kizungumza mambo na elimu. Ladies and gentlemen, let me ask you. University funding model si imekufa? Wanafunzi wengine zaidi wako nje hawajarudi shuleni. Alafu Ruto anataka kutuambia eti kwamba anataka kufanya masomo yakuwe sawa. Masomo gani? Kama sasa hivi wanafunzi wako nje, wengine hawajui kama watawahi rudi shuleni. President Ruto has started the campaigns. By the way, Ruto amefanya campaign for the last 20 years. Kuanzia 2007 akapiga kampeni, 2013 wakachaguliwa na Uhuru Kenyatta. 2013 akapiga kampeni, 2027 wakarudishwa mamlakani. Hawakufanya kazi. 2018 to 2022 amepiga kampeni, hatuoni maendeleo. 2022 ndio anataka kupiga kampeni mpaka 2027. Kenya itapata maendeleo lini? I'm very sure maybe akichaguliwa 2027 kuna mrengo mwingine ambao utaanza kujipanga ili waweze kumsucceed 2032 iwapo atashinda. Na yeye mahala popote ambapo atakuwa anapita hicho kipindi atakuwa anasema watupee muda tufanye kazi. Does it mean that katika taifa letu la Kenya siasa ni 24/7, siasa ni kila mwaka? Kwani wanasiasa wapumziki tuweze kufanyiwa maendeleo?